Mtazamaji, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na kada wa muda mrefu wa CCM Bwana Humphrey Polepole amevunja ukimya wake kufuatia uamuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan kutengua au kumwondolea wadhifa wake wa kidiplomasia wa ubalozi jioni ya jana. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla ya tusonge mbele. Polepole azungumza na kujibu baada ya Samia Suluhu kutengua wadhifa wake serikalini. Maoni yake yamekuja siku moja tu baada ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuthibitisha kwamba Polepole amevuliwa rasmi ubalozi wake na kuweza kuachishwa kazi mara moja, hivyo kuhitimisha utumishi wake wa uwakilishi mkuu wa serikali nje ya nchi. Katika taarifa yake aliyoitoa kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram sasa hivi, Polepole amethibitisha kupokea barua rasmi kutoka wizarani ambayo ilieleza wazi kuwa hana tena cheo wala haki ya kuwa balozi wa Tanzania. Barua hiyo ilisisitiza kwamba kuanzia hatua hii kwenda mbele atachukuliwa kuwa raia wa kawaida asiye na majukumu rasmi ya serikali au majukumu ya kidiplomasia. Kukiri kwake hadharani kwa barua hiyo kulithibitisha ripoti za awali za serikali kuhusu suala hilo. Polepole alieleza uamuzi huo kama jambo ambalo tayari alikuwa anatarajia muda mrefu kabla ya kuwasilishwa kwake rasmi. Alisema kuwa amefanya uamuzi kwa kufahamu na mgumu wa kujiuzulu wadhifa wake wa kidiplomasia, akimaanisha kuwa hatua ya wizara hiyo ilikuwa ni hitimisho la kiutaratibu kwa mchakato ambao tayari ameshauanzisha. Kwake hatua hiyo haina athari yoyote mbaya kwa maisha yake ya kila siku au utambulisho wake wa kisiasa. Alionyesha kuwa kwa maoni yake maendeleo haya ni sehemu ya ukweli mpana wa kisiasa ambapo maamuzi fulani hayachukuliwi kurekebisha majukumu ya watu binafsi ndani ya muundo wa chama tawala. Polepole aliweka wazi kuwa haoni mwisho wa utumishi wake wa kidiplomasia kuwa ni kikwazo binafsi, bali ni fursa ya kuendelea na shughuli nyingine nje ya majukumu ya serikali. Humphrey Polepole pia alitangaza kuwa atashughulikia suala hilo kwa undani zaidi wakati wa mkutano wa hadhara unaorushwa moja kwa moja kwa chaneli yake ya YouTube jioni. Kikao hiki alisema kitamwezesha kueleza muktadha wa matukio hayo, kuelezea mtazamo wake na kuwashirikisha moja kwa moja Watanzania ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake kwa karibu. Aliashiria kuwa mjadala huo ungekwenda zaidi ya kuondolewa kwake madarakani na kugusa masuala mapana zaidi yanayohusu mwenendo wa kisiasa ndani ya CCM. Katika salamu za uhakika alifichua kuwa katika kikao hiki kijacho cha moja kwa moja kupitia mitandao yake ya kijamii ana mpango wa kuwataja wanachama kadhaa wa CCM ambao kwa mujibu wake wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya usaliti ndani ya chama hicho. Bila kufichua utambulisho mapema, alipendekeza kuwa baadhi ya watu hawa washike nyadhifa zenye ushawishi mkubwa na wamehusika katika kuhujumu washirika wa kisiasa na michakato ya ndani ya chama cha CCM. Polepole alidai kuwa mmoja wa watu hao amehusika kuingilia uwezo wake wa kufanya mikutano yake mtandaoni kwa madai ya kumzimia mitandao ya intaneti wakati wa matangazo yake ya moja kwa moja. Hii alidokezwa ni sehemu ya juhudi kubwa ya kukandamiza sauti yake na kumzuia kushiriki maoni yake na umma. Madai kama hayo yakifafanuliwa zaidi yanaweza kuchochea mabishano zaidi ya kisiasa katika siku zijazo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanapendekeza kwamba kuondolewa kwa Polepole katika nafasi yake ya kidiplomasia kunaweza kuashiria mabadiliko makubwa ya kisiasa ndani ya uongozi wa CCM. Mwenendo wake wa kikazi kutoka kwa mtu katika chama hadi kwa mjumbe wa kidiplomasia na sasa ni raia binafsi unaonyesha hali ya majimaji ya bahati ya kisiasa katika muundo wa utawala wa Tanzania. Waangalizi wanaona kuwa uamuzi wa Polepole wa kukabiliana na hali hiyo kwa uwazi badala ya kurejea kimya kimya unaashiria kuondoka kwa kiasi kikubwa kutoka kwa wanadiplomasia wangapi wa zamani wameshughulikia kufukuzwa kazi sawa huko nyuma. Badala ya kufifia machoni pa umma, anaonekana kujiweka kwa makusudi kama sauti ya wazi katika masuala ya utawala, nidhamu ya chama na uwazi wa kisiasa. Mbinu hii inaweza kuimarisha chapa yake ya kibinafsi kama mwanasiasa asiye na uoga au kumweka Kwenye ukosoaji mkubwa kutoka kwa wale wanaoona vitendo vyake kuwa vya usumbufu. Tuhuma zake za hujuma za ndani ndani ya CCM, hasa madai ya kuvurugika kwa mitandao wakati wa utangazaji wake wa moja kwa moja mitandaoni, zinaongeza safu ya fitina kwenye habari inayoendelea. Shutuma hizo zinazua maswali kuhusu ni kwa kiasi gani mifarakano ya kisiasa ndani ya chama tawala cha CCM inadhihirika katika ujanja wa nyuma ya pazia unaolenga kuzima sauti zinazopingana. Ikiwa madai haya yatathibitishwa, yanaweza kuashiria mivunjiko ya ndani zaidi kuliko ilivyokubaliwa hapo awali. Kwa Watanzania wengi, kuondolewa kwa Polepole ni ukumbusho wa jinsi mawimbi ya kisiasa yanavyoweza kubadilika haraka hata kwa watu binafsi ambao wamehudumu kwa uaminifu katika ngazi za juu za serikali. Mwenendo wake kutoka kuwa mshiriki wa ndani wa chama na mjumbe anayeaminika hadi sauti huru ya kisiasa unasikika na simulizi pana la mabadiliko ya miungano, mabadiliko ya kisiasa, kutotabirika kwa uhai wa kisiasa katika mazingira yanayoendelea ya nchi. Tukiangalia mbeleni, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaamini kwamba hatua zinazofuata za Polepole katika suala la matamshi ya umma na misimamo ya kisiasa itaangaliwa kwa karibu. Iwapo ataamua kubaki ndani ya CCM, nia yake ya kupinga vitendo fulani inaweza kumweka kama mwanamageuzi wa ndani. Vinginevyo, ikiwa atajitenga zaidi na chama, anaweza kuibuka kama sauti kuu ya upinzani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba. Katika hali yoyote ile, ushawishi wake kwenye mazungumzo ya kisiasa hauwezekani kupungua hivi karibuni. Hata hivyo, maoni kutoka kwa umma yamechanganywa. Baadhi ya wafuasi wamempongeza kwa jinsi anavyoshughulikia hali hiyo kwa utulivu na kujiamini, wakiona ni ishara ya ukakamavu na uhuru. Wengine hata hivyo wamefasiri uamuzi wa serikali kama hatua ya kisiasa iliyokadiriwa ya kumweka kando kutoka majukwaa ya ndani na ya kimataifa. Huku hali ya kisiasa ikizidi kupamba moto kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kesi ya Polepole huenda ikasalia kuangaziwa. Ufichuzi wake uliopangwa kuhusu mienendo ya ndani ya chama unaweza kuibua mjadala zaidi, hasa kama utagusa maeneo nyeti ya mkakati wa chama na uaminifu wa ndani. Kwa sasa kuonekana kwake tena hadharani mitandaoni kunasubiriwa kwa hamu na wafuatiliaji wa kisiasa na raia wa kawaida, huku wengi wakisubiri kusikia ni maelezo gani mapya atakayoweza kuchipuka nayo. Wakati taifa likichambua habari za kutimuliwa kwa Humphrey Polepole, hadithi hiyo inasisitiza hali tete ya maisha ya kisiasa nchini Tanzania, ambapo miungano inaweza kuhama mara moja na watu wa ngazi za juu wanaweza kujikuta nje kwa haraka ilivyojizolea umaarufu.
Kama.
Iwe mustakabali wake uko ndani ya CCM katika upinzani au kama mchambuzi huru wa kisiasa, sura inayofuata ya Polepole karibu hakika itaunda urithi wake na mjadala mpana zaidi juu ya madaraka, uaminifu na mageuzi katika medani ya siasa za nchi. Na mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi nikitamatisha habari hizi. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na jibu lake Humphrey Polepole baada ya kuondolewa katika wadhifa wake wa ubalozi serikalini ama nchini Cuba. Mtazamaji, vile vile bonyeza alama ya like na ubonyeze neno subscribe chini ya video hii. Ukifanya hivyo itakuwa kumetusaidia kwa sana na itakuwa kama malipo yako kwetu. Vile vile utakuwa wa kwanza kupokea notification kila wakati habari mpya zitaweza kuchipuka. Vile vile bonyeza box hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo ni latest na ambazo ni breaking news na ambazo zinagonga vichwa vya habari sasa hivi.